Mganga, nimekuita ili uniangalizie shida iliyoko kwenye kijiji hiki. Maji yanakauka kwenye visima vya maji, mazao yanakauka, mpaka na wanyama wanakufa. Tatizo ni nini mganga?
Shika hapa. Unashikaje hivyo? Shika kwa mikono miwili. Basi eleza shida zako hapo, kisha uweke humo. Chifu,
Naam.
kuna tatizo, kuna damu,
Da,
kuna mtu ambaye sio kabila letu hapa kijijini.
tufanye nini?
Inahitajika tambiko kwenye mizimu ya mababu.
Naam chief.
Nisikilize kwa makini. Nenda ukawaambie wazee wa baraza waende wakafanye tambiko kwenye mizimu ya mababu.
Sawa chief.
Hivi Mangela, unaweza kuniambia huo mpunga unapima wa nini?
Kwani mtu akienda hospitali anapima ili iweje?
Kwa hiyo huo mpunga una UTI?
Mke wangu, mtu akienda hospitalini anaenda kupima ili ajue ni maradhi gani aliyonayo. Hivyo na mimi napima chakula hiki ili nijue ni kiasi gani nilicho nacho ndani.
Kwa hiyo ukifahamu unafanyaje?
Mke wangu, ukiangalia kila siku hapa nyumbani tunakula wali. Hivyo napima huu mpunga ili nikipata hata debe mbili, nitoe debe moja nikanunua mahindi tuje kula hapa nyumbani. Au unaonaje?
Aha. Umefanya jambo jema sana mme wangu. Mimi mwenyewe Wali umenichosha sana. Bora ununue hata mahindi leo tule ugali.
Nimewakuta wazee wa baraza,
Hapana, haujawakuta, lakini yupo mmoja.
naomba uniitie. Tukuzwe mtukufu uliyetukuka.
Tukufu nawe pia.
Umeagizwa na chifu, amesema nendeni mkatoe matambiko kwenye mizimu ya mababu.
Sawa, tutafanya hivyo.
Watoto. Mke wangu.
Mangela. Mangela.
Naam, mke wangu. Niko hapa steering lakini. Sema.
Unga uko wapi?
Yeah. Sasa niliuza mpunga.
Umeuza mpunga 2000?
Mke wangu. Mpunga nimeuza. Ila vile nakuja kimbunga kikatokea. Hapa sijui kimeenda na pesa. Sielewi. Nimejikuta tu na 2000 mfukoni.
Alafu pombe umeokota, si ndio?
Vipi brother?
Mwana nisaidie.
Sasa baba, mimi nitakusaidia nini babangu? Mimi bado nasoma.
Olewa mwanangu upate matibabu.
Baba, kuolewa?
Olewa mwanangu, ukishaolewa utapata pesa ya chakula na mimi nitapata pesa ya kujitibia